Spika Ndugai amesema walipokuwa nchini Misri wamejifunza mambo mengi ikiwemo kuwekeza katika soka, ambapo pia ameona kuna umuhimu wa bunge kutenga bajeti kubwa ya michezo ili kusaidia kuendeleza michezo hapa nchini.
Tuna haja kubwa sana ya kuwekeza sasa zaidi katika michezo na hasa mchezo wa mpira wa miguu ili tuweze kufanya vizuri zaidi na zaidi, na baadaye sio tu kombe la Afrika, lakini tuweze kucheza kwenye kombe la dunia na tukacheza vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bunge Sports Club William Ngeleja pamoja na makamu wake Esther Matiko wamesema walifika kule Misri kuwatia moyo wachezaji licha ya kupoteza mchezo wao wa kwanza.
Tuendelee kuombea vijana wetu wanapambana. Mashindano ni magumu, makali, tumeshuhudia kuona mechi kadhaa.
Sisi kama wabunge tunahakikisha kwamba tutahakikisha tunaisimamia serikali kwa upande wa shule za serikali. Hii programu ya UMITASHUMTA na UMISETA inaendelea kuwepo.
Baadhi ya wabunge Abdalla Bulembo, Margaret Sitta, Juma Nkamia pamoja na Salma Kikwete wamesema Watanzania wanatakiwa kuendelea kuiunga mkono Taifa Stars ili iweze kufanya vizuri katika michezo iliyobaki.
Ile timu ya taifa, na timu ya taifa inabeba dhamana ya Watanzania wote. Hatuwezi kwenda kwenye aibu tukaendelea kupata shida.
Vijana wako vitani, tuwape moyo. Wakisharudi mengine yote tutayashughulikia.
Wachezaji wote wa Senegal wote wanacheza Europe. Wote. Hata yule Keita aliyetufunga goli la pili yule. Yule anacheza Inter Milan. Sisi tulibaki pale mbele tuna ni Samatta kidogo alipoingia ulimwengu kwa sababu ana mabavu na nini akatusaidia saidia mbele.
Kwa hiyo uwekezaji kwa wachezaji ni muhimu sana, tukianzia kule chini kwenye mashina.
Taifa Stars imeanza vibaya michuano hiyo baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-0 mbele ya Senegal maarufu kama Simba wa milima ya Teranga.